Kwingineko, watu 20 wamekamatwa mjini Mombasa baada ya maofisa wa usalama kutibua maandamano ya kupinga mikakati ya serikali kuhusu usafirishaji mizigo kwa njia ya reli ya kisasa. Kwingineko, watu wa jamii ya Sengwer wameandamana wakitaka kutambuliwa rasmi na serikali.
Ndivyo hali ilivyokuwa mjini Mombasa, mamia ya wenyeji wakijitokeza kutoa sauti yao na kuendelea kupinga agizo la serikali kwamba mizigo yote inayoletwa nchini inayosafirishwa kuja hapa Nairobi isafirishwe kwa njia ya reli ya SGR. Lakini baadhi yao wakajipata pabaya. Mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif alikuwa miongoni mwao, huku waandamanaji wakisisitiza kuwa wataendelea na kilio hicho. Hapa Nairobi, takriban wawakilishi 200 kutoka jamii ya Sengwer walijumuika na kuandamana kuelekea afisi ya rais wakitaka jamii hiyo ambayo wanasema imetengwa kutambuliwa rasmi na serikali. Wanasema asili yao imejengeka katika kuishi msituni, kula na kunywa vyakula vya msitu, mbali na kuendeleza tamaduni zao za kufuga nyuki. Wanapinga hatua ya serikali kuwahamisha kutoka msitu wa Embobut ambapo wanadai wamezaliwa na kuishi tangia enzi za mababu zao.
Serikali hawajali sisi kama ni jamii, angalau sisi ni jamii ndogo. Sisi ni jamii ndogo asilia ambaye serikali walitutenga kwa muda. Hata makazi yao ya devolution yote hawajali sisi, kazi ya kaunti yote hawajali sisi, mpaka tumeamua tuchukue petition mpaka ofisi ya rais.
Ya kukaa ndani ya msitu, na hiyo msitu ni shamba ya mababu zetu, kwa sababu tunahifadhi, tunalinda. Vyakula yenye tunakula ni tofauti. Sisi tunakula asali, tunakula matunda na tunakula mboga za kuchuna za chini.
Hatimaye usafiri umetatizika katika barabara kuu ya kuelekea mjini Thika baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta kuandamana. Wanafunzi hao wanalalamikia masala kadhaa ikiwemo kile wanasema ni usimamizi mbaya wa chuo hicho, kuongeza karo kiholela, mbali na wanafunzi kufukuzwa shuleni bila sababu za kimsingi. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.